Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya kwanza mpaka ya 10. Tusikilize somo lenyewe. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakamjibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia." Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?" Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohana." Paulo akasema, "Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu." Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akiojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Neno la Bwana. Wapendwa, Yohane Mbatizaji alikuwa anabatiza watu kwa ubatizo wa toba kama somo hili linavyotuonyesha. Kwa kuwa alikuwa akihubiri akiwaambia watu watubu, akisema, itengenezeni njia ya Bwana. Mathayo sura ya 3 aya 3. Aliwabatiza katika mto Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Ubatizo huu ulikuwa ni wa muda, ulikuwa unawaandaa waliobatizwa wampokee Bwana Yesu. Ndiyo maana anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tazama Injili ya Luka sura ya 3 aya 16. Wale waliobatizwa na Yohane walieneza zoezi hili sehemu nyingi na kwa watu wengi, akiwemo Apolo tuliyesikia habari zake jana. Hawakumjua Roho Mtakatifu kwa sababu Hawakuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yesu unaomtaka mtu abatizwe akiungama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hata hivyo, Paulo alikuwa na mahali pa kuanzia na akaweza kuhubiri Injili katika mji huo wa Efeso kwa miaka miwili. Wengi walisikia habari njema na wakamwongokea Bwana. Paulo alikuwa anatafuta kila njia kumshuhudia Bwana. Tunamwona anaanza na wale waliokuwa wa ubatizo wa Yohane. Baada ya hapo akaingia katika sinagogi, akahojiana nao kwa muda mrefu tu. Na hao hasa Wayahudi waliposhindikana, akatumia nyumba ya Tirano. Hizo zote ni juhudi za kufanya Injili iwafikie watu. Sisi je, tunajitahidi kutumia njia zote zinazowezekana kueneza imani yetu au vipi? Tusizembee kutumia fursa kama mazingira yetu kueneza imani iletayo uokovu. Tumtukuze Bwana.